Tuangalie Mji wa Matarajio. Alama zilikuwa 10. Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wenza, ila nashangaa vipi shangazi. Kwa hivyo fungua sehemu ambayo nimetoa dondoo, uniambie nani anasema maneno haya, anamwambia nani na wako wapi. Wakati mwingine utapata muktadha, unaulizwa muktadha wa dondoo. Kuna yule amepata ukurasa, waambie ukurasa wa pili. Tuanze chini ama juu? Haya, tuanze hapo juu.
Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu.
Haya, tuanze upande huu mwingine hapa chini. Haya ya mwisho kurasa ya kwanza. Tuanze haya ya mwisho kurasa ya kwanza ndio ujue ni nini kinaendelea.
Herina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Hakujua kilichomfanya mama yake kuamua kuridhia ombi la shangazi yake. Dina mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tamthilia ya kitaifa ya gredi ya 6. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isingeweza kutabirika. Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu, ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani. Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira? Mtoto mdogo kama mimi, hata ubwabwa wa shingo haujanitoka. Hata kama ni ajira, kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi za ajira? Herina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni.
Wakati utafika kidato cha pili, cha tatu, ndakuuliza eleza muktadha. Eleza muktadha, unapaswa kusema nani anazungumza, anamwambia nani, sehemu ambayo wako na nini kinaendelea. Kwa hivyo huyu anasema neno haya ni nani? Herina. Kwa hivyo tumejua pale mama anachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu ni Herina. Herina anamwambia nani? Unasema mamake au Bimakali. Wako wapi? Nyumbani kwa kina nani? Herina. Nini kilikuwa kinaendelea? Shangazi Dina alikuwa amesema atakuja kumchukua nani? Ampeleke kazi wapi? Mji wa matarajio. Kwa hivyo kwa nini alishangaa? Kwa nini? Alikuwa anashangaa kwa nini? Tumesoma tukasema alikuwa anashangaa nini? Alikuwa kumpeleka afanye nini? Afanye kazi. Swali la ba, toa sababu mbili za shangazi kuchagua mji wa matarajio. Kwanza ni kwa sababu rafiki yake wa pua na mdomo aliishi huko na alihitaji msaidizi. Tukikaribia tukiwa sura ya 6 tulisoma hivyo, si ndio? Tukasema rafiki yake ambaye walikuwa pua na mdomo, yani hata ungesema ambao rafiki yake ya karibu alikuwa anaishi huko na alihitaji nani? Msaidizi. Pili, mnunuzi alikuwa mjini humo, aliwauza watoto huko. Yeye nani? Dina aliuza watoto huko. Ndio sababu nyingine shangazi alichagua mji wa matarajio, ni kwa sababu aliuza watoto huko. Si uliona alikuwa anaenda kuwauza huko na wanagawana gawira na yule mwanamume. Pia huko walieleza kuna kazi nyingi. Kuna wale waliandika wakasema kuna kazi nyingi, si ndio? Aha, wengine uliandika nini ukapata? Fasihi ni jibu, ni kulingana na vile umejibu. Aha. Kwa hivyo nilikuwa nataka jibu hilo. Kuna kazi nyingi huko kwa sababu rafiki yake ambaye aliishi huko alihitaji msaidizi. Si alikuwa anataka mtu wa kufanya kwenye nini? Kwenye duka. Na pia huko yeye Dina alikuwa anawauza watoto huko. Eleza sifa tatu za Bimakali. Kwanza ni mtiifu kwa mume wake. Mtiifu ni mtu ambaye anatii. Ni mtiifu kwa mumewe. Kwa hivyo anafuata yale maagizo aliyopewa na Dina. Si Dina anamwambia mumewe amesema kuwa nani aajiriwe? Herina haajiriwe na anakubali. Kwa hivyo ni mtiifu. Si anamtii mumewe? Ni mtiifu kwa mumewe. Pia ni maskini. Wao si ni fukara?
Ndio maana anasema kuwa Dina amekuja kumchukua kwa sababu anajua wao ni fukara. Pia ni mwenye bidii. Tunaona yuko pale nyumbani, si anashughulika. Na alikuwa anasema anaweza kujibidiisha aweze kununua sare za kumpeleka shule ya Kileleni, lakini amwambie mwalimu mkuu ataendelea kufanya nini? Kulipa karo. Kwa hivyo yeye anaonyesha ni mwenye bidii. Pia ni mwenye upendo. Ni mwenye upendo au unaweza kusema ni mwenye mapenzi kwa sababu alimpenda sana Herina. Pia ni mwenye huzuni. Tunaelezwa hata sasa hivi tumesoma sura ya pili, tumeelezwa kuwa wale ambao walimjua waliona kuwa na huzuni, wakafikiria ni mambo ya moyoni, si ndio? Walikuwa na huzuni kuwa Dina anataka kumchukua nani? Herina. Hata alikuwa anasema ataenda kuifanya hiyo kazi yeye mwenyewe. Pia ni mpole na ni mcha Mungu. Si tunaona anaomba? Anaomba. Kamilisha au jaza kwa wahusika wanaozungumziwa. Hakwenda kwa mjomba Bili wala kwa wengine. Watoto wao hawana haya ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu. Si haya ni haja, watoto wao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Herina. Kisha akasita tena. Akina kaka wamejiendea zao chuoni. Tafuta sehemu hiyo tusome. 13. Vizuri sana Assumpta. Haya, tusome haya hiyo. Mahali aya imeanza.
Mama alisema.
Haya, tuanze. Mama alisema.
Mama, alisema Herina baada ya kipindi kirefu cha kilio cha kekeni. Sikuhukumu hata kidogo. Sikuhukumu humu duniani wala ahera. Huenda unaona kwamba uamuzi wako utanidhuru. Hata hivyo, fahamu kwamba kosa hili si lako, ni kosa la umaskini. Kumbuka ulivyoniambia siku moja, alisema Herina kisha akasita ghafla kana kwamba anataka mama yake amkamilishie kauli. Nilikwambia nini? Bi Makali aliuliza. Kwamba jangwa la mnyonge haliendi joshi na ng'ombe wa maskini hazai pacha. Shangazi alikuja huku kwetu kwa vile alijua kuwa sisi ni wahitaji. Hakwenda kwa mjomba Bili wala kwa wengine. Watoto wao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Herina kisha akasita tena. Akaona akujie wewe mwanangu. Bi Makali akauliza. Mama, hakuna mwingine. Akina kaka wamejiendea zao chuoni. Shangazi Dina ataogopa kuwakabili.